Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi Machi ya tarehe 26 mwaka 2020, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Naam, kutokana na miundombinu inavyoharibika kutokana na mvua zinazoonyesha za hapa na pale, tunakuwa kidogo na sisi tunachelewa chelewa saa nyingine kuposti hivi vitu kidogo, manake mvua za hapa na pale zinafanya nishati ya umeme nayo kuweza kuwa kigezo, ila hakuna shida, sisi kama ilivyo ada lazima tukufikishie kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania na taarifa mbalimbali za hapa na pale. Okay, basi leo tunaanza kufungua dimba na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele leo inatujuza kwamba Simba ya mweka Tishi Shimbi Kabamba vitani, vigogo Yanga wamshukia awaka. Okay, usajili mpya, vita ya pesa, umafia vyaanza upya. Okay, mtikisiko GSM yasitishwa, posho usajili wa mastaa Yanga, kigogo wa serikali aingilia kati, kila kitu freshi. Okay, Msimba mzito Simba. Okay, msiba mzito Simba. Okay. Twende gazeti la Mwana Spoti kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba msaada Messi, Guardiola kila mmoja atoa euro 1 milioni kwa ajili ya corona. Okay, inapendeza. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba waliozidi kwenye mabasi washushwa. Taarifa utapata katika kurasa wa pili. Mashauri ya kodi ya ardhi 700 yafunguliwa. Mashauri hayo. Magawanyo ajira za madaktari wapya 1000 hadharani. Okay, naam. Tuende katika Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Tishi Shimbi awaita Simba Sports Club mezani. Okay. Yanga GSM za waacha watu njia panda. Twende katika Mtanzania, fikra ya kinifu siku ya Alhamisi ya leo. Kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba machungu ya corona, wafanyabiashara Kariakoo walia, wateja hakuna, kumbi za starehe za fungwa, waziri Ummy kuelekeza hali ilivyo leo. Zanzibar yatangaza mgonjwa wa pili, mshukiwa mwingine achunguzwa Pemba, watu 130 karantini, kufunga mipaka yake. Rais Shein asema virusi vya corona si vya kufanyia masihara, agusia sekta ya utalii wanaoitegemea kwa 80%. Hispania, Italia po za ipita China kwa vifo. Mwana mfalme wa Uingereza akutwa na maambukizi. Okay, Rema apandishwa kizimbani Singida. Singida asomewa mashtaka 15. Nyongeza ya mishahara kikokoto, ajenda kuu ya Tusta Mei Mosi. Okay, twende gazeti la Tanzania upande wa michezo hapa, natujuza kwamba corona na vifo vya mastaa soko la muziki. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele natujuza kwamba baraza la madiwani laitishwa kukiwa na katazo mkusanyiko, tishio corona, wanafunzi shule binafsi sasa wasoma kimtandao. Waziri wa afya ahidi kutoa taarifa leo. Serikali yaagiza kasi iongezwe usajili uzalishaji vitakasa mikono. Okay, na mwenyekiti CCM kotini tuhuma kugushi uteuzi. Okay, na mtungazi la Nipashe michezo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Esben mapumziko corona safi Simba. Tishi Shimbi aita Simba Sports Club mezani. GSM yajiweka kando. Yanga asema hata Azam ikifika dau anakwenda. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba mafuriko ya ivuruga Rufiji, kaya 350 za kosa wakazi, barabara za jaa maji, eneo la tengwa kuwahamisha wakazi. FCC ya onya hujuma uuzaji vifaa kinga vya corona. Okay. Kesi mahabusu 7 waachiwa huru Butimba kuepuka corona. Taarifa yote pale katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mwananchi upande wa nyuma, upande wa michezo hapa inajuza kwamba ajibu Waikipe hesabu zao zimekataa. Aha, wana michezo wafunguka kusitishwa Olympic. Naam, tuende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Machi 27, 2020 siku ya mwisho kuripoti madaktari 300 kabla kufutiwa ajira, madaktari 300 mtegoni. Vipimo corona vya nasa mgeni mwingine Zanzibar. Okay, Rema asomewa mashtaka 15 kwa kupotosha jamii. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru hapa inatujuza kwamba Yanga tishi Shimbi ngoma nzito, Simba yatupa ndoano. Okay. Timu ya cricket karantini, timu ya cricket wawekwa karantini. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba waziri mkuu akanusha taarifa za kufunguliwa vyuo shule. Wana washtakiwa watano wa mauaji waachiwa gereza la Butimba. CCM Moro yaunga mkono Magufuli kupinga vikwazo kwa Zanzibar. Mbunge Rema asomewa mashtaka 15 Singida, ni kuhusiana na madai ya watu 14 kuuawa kwa kuchinjwa Manyoni. Okay. Kanisa corona isitumike kutafuta umaarufu kisiasa. Kanisa hilo laonya. Okay. Majira hapa kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Mavunde amliza sakata la GSM waliochafua hali ya hewa kung'olewa. Okay. Aliyekuwa msemaji wa Simba Asha Mohaji kuzikwa leo. Aha. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele siku ya leo inatujuza kwamba Chadema ACT wakuna vichwa, mgombea mmoja uraisi kati yao kinyang'anyiro hicho. Corona ya wavua utu Makonda pole pole, viongozi wa dini wananchi wa wataka waombe radhi. Okay. Rema asomewa mashtaka 15 aachiwa kwa dhamana. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma panajuza kwamba afisa habari zamani Simba afariki dunia kuzikwa leo Magomeni. Mtikisiko Yanga Sports Club GSM atangaza kujitoa viongozi wa haha. Okay, twende gazeti la Jiji. La Jiji kurasa za mbele hapa inajuza kwamba kwenye habari Jafo wahitimu form 4 2019 ruksa kubadili tahasusi. Okay, Neema sekta ya afya Benjamin Mkapa ya mwaga ajira 307, lengo ni kuongeza nguvu sekta ya afya. Ummy asema wapelekwe katika mikoa 12, watakiwa kazini fasta kuanzia Machi 23 hadi 27. Okay. Twende gazeti la Rajiji kurasa za nyuma upande wa michezo hapa inajuza kwamba Tishi Shimbi aishtua Yanga. Okay. Messi Ronaldo vinara wa utajiri. Samatta aonesha gari la shilingi milioni 123. Twende gazeti la The Icho kurasa za mbele leo inatujuza kwamba form 4 student given extra option. Form 4 student given extra. Okay. Hapa upande wa michezo natujuza kwamba I'm ready to join Tanzania national team. Hiyo ni Tishi Shimbi Kabamba. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliokuletea siku ya leo. Siku ya leo kabisa, siku ya Alhamisi tulivu kabisa. Na tahadhari kama ilivyotolewa jamani, tuna tahadhari mbili sasa hivi za kutulia mkazo. Tuna tahadhari ya corona ni ya kwanza, tuna tahadhari ya pili ya mvua zinazokuja kunyesha za mfululizo ndani ya miezi miwili. Ndio mwezi wa kwanza, tunaenda mwezi wa pili. Basi tuweze kuwa makini, hasa wale wakazi wa mabondeni tuweze kuhama na kuchukua tahadhari mapema, maana zitakuja mvua nyingi za mfululizo. Asanteni sana kwa kutazama Ngosha TV na watakieni asubuhi njema na iliyo tulivu.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.